Za ndani na kupeni itakiwa hiyo mali ya Yanga.
We. Ah.
Za ndani hizo sasa.
Ndani. Na hii ndio inaonyesha roho nzuri pia, unajua inaonyesha roho nzuri ya wenzetu. Yaani japokuwa wewe ni mchezaji lakini pia na kumtakia mazuri mchezaji mwenzako.
Ndio. Ndio.
Hii ngoma itakiwa itue Jangwani.
Itakiwa itue Jangwani.
Lakini aliofanya haya mambo mpaka mchezaji akatoa Simba Sports Club. Ukiacha kwanza nani ule nani huyu Anspop Chama pamoja na wakala wa Chama. Unajua Chama wa wakala huyu wa Bwalya ndio wakala mmoja wa Chama.
Ndio. Ah.
Lakini Chama pia yeye ndio kasababisha asilimia kubwa Bwalya kutua pale Msimbazi. Kwa sababu huyu Bwalya alimpigia simu Chama.
Ah. Ndio.
Bwana mimi nakuja huko Dar, lakini nakuja Dar Young Africans Sports Club.
Yanga wanamtaka.
Ndio Chama akainua simu kwa viongozi, jamani, huyu mtu jembe mwaini.
Mm. Ndio.
Unaona hiyo roho kwanza hiyo. Magojo kwenye mpira ushakuwa Chama star Simba.
Ya ndio.
Na kwa talent ya Bwalya ile, nikimleta hapa asi akachukua bahati yangu
Tutashaini zaidi.
Na Yanga wanahitaji aina ya mchezaji kama Bwalya.
mimi. Akasema huyu mtu star mwaini, mchukueni, namjua mimi. Yaani ule Bwalya anachukuliwa popote, yani Anspop asema si haja kumwona, mchukueni.
Mm.
Dhamana mimi yani. Yaani huyu mtu dhamana, mtu kajilipua mahakamani. Dhamana mimi huyo mtu. Yaani mtu akiwaangusha basi mimi ni naeka dhamana.
Mm. Ndio.
Basi kweli Simba akatuma jeshi lao pale airport. Alipofika tu watu wanamsubiri nje huko, watu wakamtaka ndani kwa ndani, juu kwa juu huyo.
We.
Kwa hiyo
Za ndani na
Za ndani hizi.
wametuma tiketi wengine, wamechukua wengine.
Sasa mbona umeyasema haya msimu ukiwa umemalizika Momo?
akachukua mchezaji wao. Sasa nimekupa moja ya faida.
Ndio.
Hapo sio kama mnamalizia Bwalya.
Bwalya ndio.
Kwa moja ya faida ya Bwalya kutoa Msimbazi ni Chama.
Ni Chama
Yaani hasab ni Chama. Huu ni upendo kwa wachezaji wa wenzetu.
wa kigeni ndio.
Lakini naamini ingekuwa nyumbani saizi hapa, vipi angaambia
Mm.
Angemsagia kunguni.
piga piga mbele. Mwacha aende tu.
Mwache aende, hamna kitu.
Imagine tu anaonekana asije akazibua riziki yake. Lakini mtu kaona mate.
Ndio.
Na kweli ukiangalia unaonaje? Katika msimu huu Chama na Bwalya, Bwalya akachukua sifa nyingi sana katika mechi baina mechi kuliko Chama.
Mm.
Kuna maana kwa mtu mwingine akasema hajanifunika mimi wewe. Hapa nabaki peke yangu wewe.
Mm.
Na kingine
Ni marafiki sana. Huwa na kuna sehemu wanawaona wakija wanakuja pamoja.
Maswahili.
Mm.
Wakati ule Chama yuko na marehemu mkewe walikuwa
Sasa hivi washakuwa raia. Yaani wakati wapo kule hawakuwa na uswaiba huo.
Mm. Kwani Yanga wanazidiwa wapi Momo? Kama mchezaji si ungemalizana naye moja kwa moja kabla ya kutoa hapa?
Sasa unajua ngoja nikwambie kitu kimoja. Unajua nyinyi mnaishi katika kitu kimoja hivi ambacho ni kibaya sana.
Ndio. Ndio.
Kuna kipindi timu moja tu ndo wazembe duniani. Ni Liverpool peke yao.
Ndio. Ndio.
Believe kwamba hawawezi kutumia kipindi chao.
Mm.
Kuna kipindi ikifika mchezaji yeyote nimjue duniani akisikia bana kuna timu inakuhitaji labda kutoka labda mfano labda Tanzania, lazima view aangalie.
Mm. Mm.
Lazima aiangalie timu ambayo kwanza yenye mafanikio na iliyokuwa tayari, sababu hakuna mchezaji ambaye atakuja kucheza timu ambayo inaanza, iliyokuwa tayari, au kama hii inaanza impe mikakati ambayo mizuri, imjengee misingi mizuri, na okay, nitakwenda huko.
Okay. Mm. Mm.
Ricardo, ufikiri kwamba labda mahusiano mazuri ya wakala wa Chama na Miquissone na Mugalu na amini na mzee wetu
Naam.
viongozi wa Simba.
Magoli labda ndo yamepelekea ikawa ni dili ya rahisi zaidi?
Si ndio hayo nikwambia mawasiliano ya wao, lakini pia na ule na ile kivutio. Unajua kuna ile mtu anaangalia timu, ai timu ipo tayari.
Mm. Yeah.
Unajua Momo anachokiongea mimi nimekuelewa faster. Kwa mfano William alikuwa anatakiwa na Spurs, lakini Chelsea wakamdaka juu juu.
Na Spurs juu kwa juu akamchukua
Mm.
Au Dimitri Berbatov sijui alikuwa anatakiwa na City.
kutokana na kipindi kile kwamba Chelsea ipo tayari, anaona kama ni ushauri
Ferguson akamdaka United.
Sawa, sawa.
nzuri. Kama mfano nataka kupiga mfano mwingine kwa Liverpool sasa hivi itakiwa kina Varane, kina Bruno Fernandes, yani waje Liverpool, sababu Liverpool ndio timu katika miaka minne imeonyesha kwamba ina dalili, sio United, lakini unakuta leo United inajiboresha zaidi kuliko wao.
Ndio. Ndio. Sawa, Momo subiri, kuna jingine manake muda umetaradadi hapa.
Kwa hiyo
Ndio.
Jingine la mwisho kabisa hili ambalo nimeambiwa na nimetumwa sana na wananchi
Ndio, ndio.
kuhusu TFF na kombe la FA.
Ah, kuhusu TFF na kombe la FA kuna nini?
Na kombe la FA. Yeye ndio kwa wadhamini pamoja na TFF. Kweli una dhamira nzuri ya kusambaza football.
Mm.
Lakini moja ya vitu ambavyo vimetunyima sisi kuwa na pure talent, kuwa na viwango vikubwa hivi viwanja.
Mm. Mm, mm.
Wajua vimetufanya tumekosa mpaka madribbling wazuri.
Kweli.
Hivi viwanja vyetu tumekosa madribbling wazuri. Hivi viwanja vyetu tumekosa ma top finisher wazuri kwa sababu hivi viwanja vyetu yaani havimpi mtu nafasi ya kuenjoy na football kuanzia chini mpaka unafika kwa juu.
Ndio.
Kwa hiyo imekuwa ni mpira ni ya pu pu toka kuchini, wanga ligi daraja ya tatu, daraja ya kwanza, ni type ni moja tu, kwa sababu kutokana na sababu kubwa na viwanja. Sasa imetokea bahati tumepata viwanja vizuri, vizuri ambavyo vyenye maana, mpaka wapinzani wetu imefika pindi Belouizdad na Mamelodi Sundowns walicheza hapa Benjamin Mkapa kwa sababu ya pitch kuwa nzuri na uwanja kuwa mzuri.
Ndio, ndio, ndio. Ndio.
Sasa kwa nini mashindano kama haya tusithamini kuweka katika hatua kama hizi katika pitch nzuri? Yaani mfano nafanya, si lengo kusambaza mpira, timu za Kigoma zinaingia kombe la FA, sio Arusha zinaingia kombe la FA, zipambane huko. Simba Yanga watumie sangine Uhuru watumie pamoja na Chamazi, zipambane huko. Kufika nusu finali kama mfano Uingereza vile.
Ndio.
Wembley
We nani Benjamin Mkapa. Nusu inapiga ya kwanza Benjamin Mkapa, ya pili Benjamin, na finali inapiga tena Benjamin Mkapa. Kupata thamani ya kile kiwanja na ladha ya ile mpira.
na ladha. Kweli.
Unajua kuna vitu viwili, kuna ushabiki na ladha. Kweli tunapeleka mikoani, ushabiki unakuwa ni mkubwa, ila ladha ya football hatuioni.
Kweli kabisa.
Sawa.
Hivi mnaelewa vizuri. Kwa hiyo labda kama wataboresha msimu ujao wa viwanja vya mikoani, it's okay.
Sawa.
Itakuwa vizuri, labda pitch itakuwa nzuri kama alivyosema Mheshimiwa Rais Mama Samia amesema kwamba pitch ziliboreshwe, it's okay.
Ndio. Ndio. Ndio.
Lakini kama zitakuwa pitch bado, tunaomba system ibadilishwe.
Ndio. Sasa.
Hatutaki.